Unajikuta unakata tamaa, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sijakata tamaa mpaka leo na miaka 4 usafi.
Wakitoa ushuhuda katika mdahalo uliofanyika chuo cha Amali Mwanakwerekwe, vijana hao walioko Sober House wamesema vijana kujiingiza katika dimbwi hilo kunasababishwa na vishawishi pamoja na familia kupuuza tabia na mwenendo wa vijana wao.
Ni changamoto nayo pia maisha, sababu ushacha madawa, hujasoma mtu, huna kazi, huna bazi, huna chochote, na kuwa nayo na confuse akili, sababu huna kazi.
Nilitumia mwisho nikahisi yule mwanamume hawezi kunitimizia tena, ananipatia kidogo, mimi nataka nyingi. Nilikuwa sina ujanja wa kusema labda nina kazi napata pesa, naiba. Pia alichokuwa nacho yoyote ninamuona namuibia ili nipate pesa nifanye nini? Nivute.
Vijana hao walioshiriki katika mdahalo huo wametoa changamoto mbalimbali zilizomo katika jamii kwa ujumla ambazo zinachangia kuongezeka kwa vitendo hivyo kuwa ni pamoja na kuongezeka kwa kumbi za starehe, vijana kukosa kazi za kufanya pamoja na tabia za kuiga.
Wazazi wawe mstari wa mbele katika kuhakikisha mimi na zile tabia zangu zinarudishwa mkono wa kulia. Sijui umeona. Lakini anatuambia pale tabia zake zinaanza kwenda mkono wa kushoto, lakini mzee wake ndo wa mwanzo anazidi, umeona, anazidi kutia chumvi kwamba yeye aonekane huyu mtu siye. Sijui umeona. Kwa hiyo mimi nahisi tunaweza vile vile kuachana, sijui umeona, au kupambana na madawa ya kulevya kupitia nini? Msukumo kwa wazazi.
Kuna kitu kinaitwa addicted. Ukishakuwa addicted na madawa ya kulevya unakuwa si rahisi kuacha. Kwa maana hiyo tunajikuta tunatamani vitu, au sometimes pengine kuna watu sijui nasikia sijui kuna Entebbe, watu wanaenda Chukwani, nasikia ndo kuna club kule inaitwa Entebbe. Sasa watu wengi wanaoelekea huko, wengi wao wanakuwa wanajihusisha nayo madawa ya kulevya.
Sisi ndio sasa tuna mchango wa kufanya katika hili. Yaani ni swala ambalo wengine wamesema mtambuka, ni swala ambalo linatuzunguka jamii nzima. Katika familia 10, familia 7 zimeathirika.
Mdahalo huo lengo kuu lake ni kumwezesha kijana kutumia fursa ili kuibua changamoto zinazowakabili kupitia mradi wa Speaker Corner Trust. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.